Jumapili ya Machi 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni, Simba Sports watakuwa wanakaribisha RS Berkane. Kumbuka Simba wana kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya RS Berkane kule mjini Morocco kwa kufungwa magoli 2-0. Sasa hivi wana kibarua cha kuwania pointi 3 katika mchezo wa nyumbani. Kuelekea mchezo huo tunapata nafasi ya kuzungumza na Aishi Salum Manula ambaye ndio alikuwa golikipa katika mchezo ule na alifungwa magoli 2. Anazungumziaje mchezo huo, lakini vipi maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya RS Berkane?
Maandalizi yanaendelea vizuri, tunaendelea kujiandaa kuelekea mchezo wetu wa kimataifa, na kama nilivyosema maandalizi yanaendelea vizuri na tunaendelea kujiandaa ili kuona namna gani kufikia siku ya mchezo ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Pengine Aishi, tunajua Chama alicheza RS Berkane, kuna siri yoyote ambayo anawaibia nyewe kama golikipa kwa washambuliaji fulani hatari, ama kuna kitu chochote ambacho anawaambia kuhusiana na RS Berkane?
Nadhani kwa dunia leo kwamba timu zinajulikana, hata kama Chama asingekuwa kule bado tungeweza kuijua Berkane iko vipi, lakini kwa yeye kuwapo kule nadhani kuna tupa fursa ya kujua zaidi kwa ukaribu zaidi kwa muda wote ule ambao tunahitaji kujua chochote kupitia wao. Kwa hiyo nadhani yeye pia uwepo wake kwa kule na kuweza kuwa kwetu nadhani pia advantage kubwa zaidi. Kwa hiyo tunatumia hiyo fursa pia kwenye kuona namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Aishi, uwepo wa mashabiki uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa pale langoni. Kule Berkane upande wako mashabiki walikuwa wanazomea. Awamu hii nyumbani mashabiki wote support ni kwako. Hii huwa inakuongezea morali kwa kiwango gani na kuona una jukumu zito la kulilinda lango la Simba?
Mara zote kama timu tunaona mashabiki wana nguvu kubwa, hasa wanapokuwa wanashangilia, kwa sababu wanatupa nguvu, wanatupa moyo na wanatukumbusha muda mwingine kuona namna gani mechi na muhimu na nini tunapaswa kufanya. Kwa hiyo kama wachezaji inatupa nguvu na mara zote huwa pia tunaheshimu uwepo wao, na kama unavyojua kwetu tunaamini nguvu yetu pia kama wachezaji ni kuona mashabiki wamejitokeza kwa wingi ndani ya uwanja ili kuona wanatusupport, wanashangilia kwa nguvu zote ili kuhakikisha tu tunafanya vizuri.
Mechi iliyopita magoli yote ambayo yalifungwa yalikuwa ni ya dead balls. Mmejitayarishaje kukabiliana na changamoto kama hii ambayo Berkane walionekana wana ubora mkubwa kwenye mipira iliyokufa?
Yes, nadhani mwalimu aliona na anaendelea kufanyia kazi.
Unaambia nini mashabiki wa Aishi Manula?
Yes, nachoambia mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kama wachezaji pia tunaamini katika wao, tunaamini uwepo wao, tunaamini hamasa zao, tunaamini the way ambavyo wanatuhamasisha, tunaamini the way wanavyopiga kelele ili kutupa nguvu ndani ya uwanja wa Mkapa. Na kwetu tunaona wao ndo mashujaa, tunaona wao ndo viongozi wakuu katika kuhakikisha sisi tunapata ushindi. Kwa hiyo mara zote huwa tunawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa, waweze kuja, waweze kushangilia kwa nguvu zote ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, tunapata matokeo chanya ndani ya uwanja wa nyumbani. Maana tunaona mashindano ya sasa yamekuwa kila mtu anategemea nyumbani kwake. Hata ukiangalia baadhi ya timu ambazo zinapata matokeo ugenini inakuwa ni mara chache sana, lakini mara nyingi kila mtu anajivunia uwanja wake wa nyumbani na kila mtu anapata pointi kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ikitokea umepoteza kwenye uwanja wa nyumbani, ni unajitengenezea mazingira magumu zaidi ya kuweza kupata nafasi ya kwenda kwenye raundi inayofuata.
Aishi, Berkane tangu wafunge nyinyi katika michezo yao ya ligi wameweza kupoteza. Mnaenda kucheza nao. Unadhani hii itakuwa ni game rahisi kidogo kwenu kutokana na matokeo yao ya nyuma katika ligi yao?
Haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo, na kuondoa shaka pia mashabiki wetu kwamba hicho hakiwezi kutupa sisi jeuri ya kuona kwamba mchezo utakuwa rahisi, kwamba lakini pia msimu huu tuna kumbukumbu mbaya ndani ya uwanja wa Mkapa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunachukua tahadhari zote kuhakikisha hatuwezi kufanya makosa yale ambayo tuliweza kufanya kwa kipindi kile. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote na tunajiandaa kupambana ili ikifika siku ya mchezo tuweze kupambana, tusiwe na excuse ya kwa nini hatujapata matokeo. Kwa hiyo ni muda kujiandaa sisi kama wachezaji kuhakikisha ndani ya uwanja tunafanya majukumu yetu na kuhakikisha timu inapata pointi 3, na wao kama washabiki wajitokeze kwa wingi ili watimize wajibu wao kama washabiki kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kuweza kushangilia, kwa kuweza kutupa nguvu ili tuhakikishe tunapata kile ambacho tunakusudia kama wachezaji, kama mashabiki, kama timu na kama nchi kwa ujumla.